Na mtazamaji, kama jinsi ulivyoona taarifa hiyo ya Piana Uweponi inaweza basi inakukaribisha katika Uweponi Worship Experience hiyo kesho. Mtazamaji, natumai basi utaweza kuburudika zaidi na pia basi nafsi yako kuweza basi kunyooka katika misingi ya dini ya Kikristo. Katika meza ya biashara ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amefungua rasmi kongamano la siku tatu la mageuzi ya chai katika kaunti ya Kericho. Kongamano hilo linalenga kutoa fursa nzuri kwa wakulima wa chai kuzungumzia na kutatua changamoto zinazoikumba sekta hiyo. Pia linafungua milango kwa wakulima wadogo kushirikiana na wadau wakiwemo uongozi wa juu wa serikali, watunga sheria na wachambuzi wa sera ili kuielewa vyema sekta ya chai ambayo imekuwa ikikumbwa na lalama na lawama tele. Gachagua amekuwa mstari wa mbele kuongoza mageuzi katika sekta ya kilimo ikiwemo sekta ndogo ya kahawa, maziwa na chai.
President William Ruto, in Executive Order Number 1, 2023, tasked me with the responsibility to lead public reforms in the tea, coffee, and dairy subsectors, which are priority areas in which we want the smallholder farmer to earn something commensurate to their sweat and effort. As we settle down for this summit, the President expects lasting results. This will feed into the Kenya Kwanza plan of value addition to the tea, which will multiply the earnings of our farmer. Currently, up to 95% of our tea is exported in raw form. This means farmers do not get maximum value for their sweat. In addition, we want our farmers to earn more from specialty tea. This is how we will stabilize and strengthen our economy, promoting a strong tea brand internationally. As I conclude, for the record, I wish to state that President William Ruto and I have zero vested interest in the tea subsector. And that is why these reforms will succeed. I want to give you an undertaking from Kericho on behalf of my boss, President William Ruto, that the reforms we are going to agree on, our two houses of parliament where we have the majority, the Senate and the National Assembly, will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance with the law.